Habari yako?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Junior, mchambuzi wa soka.
Yusufu Junior, mchambuzi wa soka. Hebu nichambulie kidogo kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso.
Ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri kwa upande wetu kwa sababu faida ambayo tunaipata tuko uwanja nyumbani, lakini pia tumepata hiyo nafasi ya kuwa wenyeji na uzinduzi unaanza rasmi uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri kwa kile ambacho amekifanya Hemed Morocco binafsi kwenye mechi ambazo amecheza na akashinda taji, simdai. Tunachoangalia ni namna gani ambavyo anaweza akawa anaingia kwenye mchezo wa leo ambao kwa namna yoyote tutahitaji kupata matokeo ili kuanza vizuri. Kama tunafanikiwa kupata matokeo hii leo kwa nchi ambazo tumepewa nafasi ya kuandaa chani, faida ambayo naiona ipo kwa Stars kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao tuko nao. Nafikiri ukienda kwenye eneo la masenta back, unaenda kwenye eneo la kiungo, tuna wachezaji ambao naamini wanaweza wakasimama kwenye mechi ngumu na bado wakaibuka kama washindi. Unaenda kwenye eneo la masenta back, yupo mchezaji kama Ibrahim Bacca, kuna mchezaji kama Dickson Job, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Hao ni wachezaji ambao nafikiri kwa namna moja ama nyingine wanavyoingia kwenye mchezo wa leo wanajua kabisa nini ambacho kimewaleta uwanja wa Benjamin Mkapa, nini ambacho mashabiki wanakihitaji. Na kwa hamasa ambayo imefanyika, serikali imefanya kazi kubwa sana. Tazama hamasa ambayo imekuwepo nje ya uwanja, mashabiki ni wengi. Kwa hiyo kwa namna yoyote wachezaji lazima wajiandae kisaikolojia wakiwa wanajua kwamba wako watu nyuma ambao wanahitaji ushindi wa leo. Lakini pia kwangu mimi nafikiri kwenye eneo ambalo Hemed Morocco anapaswa kuliangalia kwa jicho la lingine ni kwenye eneo la ushambuliaji, eneo pekee ambalo ndo lenye hatima ya kuamua namna gani ambavyo unaweza ukawa unaishinda mechi, kwa maana mabao mangapi ama unatengeneza nafasi ngapi ndani ya uwanja na ukaweza kuzishinda. Kwenye mechi kadhaa ambazo tumecheza, mechi dhidi ya tumecheza mechi ya mwisho wakati tunachukua taji ile dhidi ya Senegal, aina mabao ambayo yote tuliyapata, amefunga Idi Nado kwa mkwaju wa penalty, lakini baadaye akafunga Ibrahim Bacca wa Young Africans, ni beki. Kwa hiyo unaona namna ambayo tumekuwa tukipata magoli, kuna huo ugumu ambao unaonekana kwenye eneo letu la ushambuliaji. Bado hatuna wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi kulingana na nyakati ambazo zinawahitaji. Kwa hiyo lazima aliangalie sana, kwa sababu mimi sina shaka na kwenye eneo la kuzuia tuna Yusufu Kagoma pamoja na Mudathir Yahya na wachezaji wengine, lakini pia kina Ibrahim Bacca wamekuwa na nyakati nzuri sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, eneo pekee ambalo naamini limeibeba taswira nzima ya kile ambacho tunakwenda kukishuhudia kuanzia mida ya saa 2 ni kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu ili uibuke kama mshindi lazima ushinde, na hata mashabiki ambao wamekuja hapa watafurahi zaidi wakiona Stars ameshinda. Sasa ili ushinde lazima uwe na hao wachezaji ambao wanaweza wakawa wanathibitisha hilo daraja kulingana na mpinzani ambaye tunakwenda kukabiliana naye. Kwa hiyo majukumu yako kwa Clement Mzize na wachezaji wengine ambao watapata nafasi ya kuanza, wajaribu kutaka, kwa maana wajaribu kutumia zile nafasi ambazo watazipata ili baada ya dakika 90 tuanze kuwaleti kama wachezaji ambao walikuwa wakiunganisha akili yao ya kiuchezaji ndani ya uwanja na kuhakikisha Stars inaibuka kidedea.
Bwana, umechambua vizuri sana. Kwa maana hiyo Watanzania na mashabiki wa soka wasiwe na wasiwasi katika mchezo huu.
Wasio na wasiwasi, binafsi naiona Stars ikienda kushinda si chini ya mabao mawili na kuendelea, kwa sababu engo zote Stars anaweza akakufunga kama watakuwa na utulivu kwenye lile eneo la mwisho. Tuna mawinga ambao ni wazuri, lakini tuna Fei ambaye hata anaweza kupiga nje ya boksi na amekuwa akithibitisha hilo daraja kwenye nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo wajue kabisa mchezo wa leo tuna uhitaji mkubwa sisi kama Watanzania. Kwa hiyo binafsi sina shaka, kwa sababu nikiangalia katika zile nchi ambazo tumepewa nafasi ya kuandaa chani kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania, timu pekee ambayo inatazamwa kama timu ambayo inaweza ikaenda kufanya makubwa ni Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako nao. Of course tumekuwa tuna historia nzuri kwenye michuano ya chani, lakini naamini chini ya Hemed Morocco ni kocha ambaye binafsi namuamini sana, kwa sababu kuna nyakati ambazo tulikuwa tunaonekana ni kama hatuwezi kwenye mechi ngumu. Nakumbuka tumecheza dhidi ya Guinea hapa tukawafunga uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo anajua nini ambacho anakihitaji, lakini pia nafasi ambayo amepewa kwa kukati na Taifa Stars kwa muda mrefu, naamini inaenda kumsaidia kwenye mashindano, kwa sababu Ingekuwa ngumu sana labda ingekuwa tunaanza na kocha mwingine kwenye haya mashindano. Lakini tunazungumza Hemed Morocco, huu unaenda ni msimu wake wa pili kama sikosei, ama ni wa kwanza ukiwa unaendelea unaenda kuwa wa pili. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa na muda mrefu na Stars. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sifa za wachezaji, namna ambavyo huwa anaziendea mechi, sioni kama itakuwa ni ngumu kwake, kwa sababu amesimama kwenye mechi ngumu na bado tukaibuka kidedea. Lakini sitaki pia nimvishe Stars mzigo mkubwa sana, acheze kwenye daraja la wachezaji ambao uko nao, alafu baada ya dakika 90 tuangalie ni namna gani ambavyo tumenufaika kulingana na hao wachezaji ambao tulikuwa nao. Sio baada ya dakika 90 aidha tumefungwa alafu mashabiki wanaanza kunyanyua mikono yao kwenda kwa viongozi ama kocha, ama sio wakati wa kujilaumu. Huu ni nyakati ambazo unaweza ukaanza vibaya lakini pia mwishoni ukamaliza vizuri, kama ambavyo ilikuwa kwenye kombe la dunia. Argentina ya Lionel Messi ilianza vibaya sana, lakini mwisho yeye ndo aliibuka kama bingwa wa lile kombe la dunia. Kwa hiyo sitoshangaa kama tutaanza vibaya, japokuwa siombei, lakini kama tutaanza vibaya hatupaswi kumnyoshea mtu kidole.
Bwana, shukrani sana.
Asante.